Nataka niongee na wale mna mamlaka. Mamlaka ulio nayo, kiti ulicho nacho, nafasi uliopewa. Kumbuka kuna mtu ambaye aliketi hapo kabla wewe. Hii dunia tunapita. Usitumie nafasi yako ama nguvu ya pesa yako kunyanyasa wale watu wengine. Yale mambo unafanya ukiwa na uwezo, ukiwa na mamlaka, ukiwa na nguvu, ukiwa na pesa, yale unayofanyia wengine ndiyo inaonyesha kama kweli wewe unamcha Mungu ama haumchi Mungu. Sasa mimi ninafundisha hapa jinsi vile unaweza kutumia uwezo wa kiroho kwa viumbe hivi ambavyo Mungu ametupatia kutatua mambo mengi yanayotukumba katika maisha. Mbegu hii inaweza fanya mambo mengi, waweza kuitumia kutibu magonjwa na matatizo yanayotokana na mambo ya magonjwa ya kiroho. Unaweza kuyatumia kutatua, kupata maombi ya kibali. Nimezungumza ushuhuda moja, wewe ambao ulisema ni mbegu ya wachawi, nani aliwahi kuitumia akafaulu ama kitu kizuri kafanyika kwake? Nimekwambia nipigie simu 0790970454. WhatsApp hiyo, tuma hapo neno uniambie kwamba unaitwa fulani na wewe ndio ulikuwa unauliza. Hiyo ndio namba yangu, nataka kunipigia, nipigie ili tuongee, niulize maswali yote ambao unataka kuhusu hii, nitakupatia. Kwamba ni mbegu wachawi wanatumia haimaanishi kwamba watoto wa Yesu, wana wa Mungu aliye hai, kwamba hawawezi kutumia. Ndio vile mnakosoa mkiongea habari za maji ya mochari, kwamba wahubiri wakitumia maji ya mochari wanakuwa wanaroga. Ni kweli unasema wanatumia maji ya mochari haifai, lakini si wote wanatumia maji kwamba ni ya mochari. Si wote wanatumia maji kwamba wameiroga. Maji ni chombo ambacho kinaheshimiwa na Mungu, kimepewa mwanadamu kiweze kumsaidia. Na unapoheshimu maji, uipatie hekima yake na nguvu zake zitumike katika maisha yako, utapata kufanikiwa pakubwa. Maji ni chombo bora. Mtu wa Mungu anaweza shika na kaomba na kakupatia ikatatuliwa mambo. Si lazima iwe ya mochari. Ya kwamba kuna watu wanatumia mochari haimaanishi kila mhubiri anayetumia maji ni ya uchawi. Kuna wale wanatumia Biblia peke yake, lakini hiyo Biblia inatumika na wachawi wengi ndani. Kuna mhubiri mmoja amekazana kwa mtandao, na wacha niseme na huyu mhubiri umekazana kwa mtandao, na ninajua, naona katika subscriber yangu hii ya Dr. Wilson Swahili Channel inaelekea watu 12,000, na mimi naona watu 12,000 ni watu wengi kama wanatazama channel hii, na watu wengi wanatazama channel hii kwa mwezi, watu karibu 80,000 wanatazama channel hii. Mhubiri huyu nimekuona kila wakati unapigana ukiombea Ezekiel afe, Evangelist Ezekiel asifanikiwe, Evangelist Ezekiel azikwe, Evangelist Ezekiel sijui aanguke na ndege kama vile ameenda Israeli. Naona unaongea mambo mengi ati kuna maroho kwa wale wanawake ambao umeweka hapo kanisani, sasa wanatabiri ati mimi ndimi Mungu, mimi ndimi nasema Ezekiel anatatiza mambo yangu, na wewe umesimama hapa ati ndio umewapatia roho. Wacha nikwambie, ile anga unapigana nayo, ile mafuta unapigana nayo ya huyu mtu ambaye anaitwa Ezekiel, Pastor Ezekiel Odero, naona unapigana nayo, unaenda huku na huku, masaa yako pengine ya kuzikwa ndio amefika, siwezi kujua, au labda ni nani amekuchochea kwanza vita na watu ambao wanaonekana wamepakwa mafuta ya kipekee. Nimeona ukitaja kwamba Ng'ang'a sijui ati Ng'ang'a ko wapi, ati sijui amuulize Ng'ang'a kuna mali. Wewe muda wako ni mfupi ndugu, badilisha.
Badilisha ile ambayo inakutumia. Hata watu tu wakiangalia, hata wengi washirika wako wakikuangalia wanaona wewe ndio umepotoka. Wewe ndio umepotoka. Ni afadhali uanze kuregea na umwombe Mungu msamaha na uende kwa huyo mtu wa Mungu, Pastor Ezekiel, umwombe msamaha na mtengeneze. Akiwa anatengeneza wafuasi wengi haimaanishi ni wa shetani. Injili huwa inahubiriwa katika miondoko tofauti tofauti. Kama wewe unatabiri na Mungu amekupatia unabii wa kutabiria taifa, kutabiria nini, onyesha njia, tabiria watu, onya watu, lakini kuitisha thanda, kuitisha mauti, kuitisha nini, ati unaonyesha ati Mungu amekwambia tukabiliane na yeye. Sasa wewe tukikuangalia wewe nabii, wewe ambaye Mungu ametuma, wewe tukikuangalia na kazi yenye unafanya, na tuangalie maandiko vile inavyosema, na tuangalie Pastor Ezekiel na kazi anafanya, na tuangalie maandiko. Ni nani watu wanaona kazi? Biblia inashuhudia ni nani anaonyesha anafanya kazi ya Mungu. Sasa wewe mtu wa Mungu, na kwa advice, naitwa Dr. Wilson Tayo. Kwa advice, wewe ni nabii kulingana na mwito ambao unasema, mimi sijui. Nataka wewe ndugu yangu katika Bwana ukatubu, ka confess. Hii mambo umejiweka ndani kupiga wahubiri na kutoa manabii za kutishia, kupiga wahubiri, ninaona zitamaliza hata kipawa chako. Hiyo kipawa kitaondoka tu. Kama ni kweli cha unabii, tafuta maarifa ya kuwasiliana. Mungu akikupatia kipawa, anakupa maarifa ya kutumia kipawa kile na hekima ya communication. Mungu akusaidie. Na wako wengi aina hiyo. Naona mwingine amesimama mahali ambao anafanya crusade, anasema si vitambaa, si nyota, si maji. Sasa hiyo sio injili. Wewe umeweka mkutano wa injili pale, hiyo ndio unahubiri. Ati sasa ati uonekane wewe ati unapinga. Sasa unapingana na Pastor Ezekiel. Ati si vitambaa, sio injili, si vitambaa, si maji, si nyota. Na hiyo unahubiri haiambatani na Mathayo 24:14. Injili hii ya ufalme itahubiriwa kwa kila kiumbe na mwisho utakuja. Wala sio hiyo. Tafuta uweke mikutano, hubiri injili ya ufalme, kuokoa nafsi, kuletea Yesu, na Yesu atukuzwe katika maisha ya watu. Waishi maisha, waachane na dhambi, wamtafute Mungu, wapate kibali cha kuwa na uzima milele, na pia wafanikiwe katika maisha haya kabla mwisho haujafika wa mwili huu. Mungu atutetee wahubiri na wainjilisti na manabii wote ambao mmekuwa manabii wakubwa na wadogo, wale mitume wakubwa na mitume wadogo, wachungaji wakuu na wachungaji wadogo, ma archbishop na wale mabishop masinia. Mungu atusaidie sote tulio wandugu katika Bwana. Mungu atusaidie tuombeane na tuache mambo ya kuraruana. Tuache mambo ya kuraruana. Nataka nikueleze kwamba kuna diversity of the ministry. 2 Corinthians, 1 Corinthians 12 mstari ule wa 4, kuna tofauti tofauti ya vipawa. Roho ni yule yule. Kisha kuna tofauti ya huduma na Bwana ni yule yule. Tena kuna tofauti ya utendaji kazi na Mungu ni yule yule atendaye kwa wote. Atendaye kwa wote. Mungu ni yule atendaye kwa wote. Mungu ni yule atendaye kwa wote. Bado nakujulisha, Mungu ni yule atendaye kwa wote. Kuna mmoja anatamka watu wanapona. Kuna mwingine anaombea maji anamwagia watu wanapona. Kuna mwingine anaslap watu mapepo inatoka. Kuna wengine wanaanza kulia. Kulikuwa na mhubiri mmoja, sijui kama nyinyi vijana ambao mmechipuka mnajua. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Brother Shampak. Brother Shampak ni wa kitambo, ni ule wakati wa kina Benson Idahosa. Brother Shampak alikuwa akija kwa mkutano, kuna wakati anaweza kutembelewa na uwezo wa Mungu, anaanza kulia. Akianza kulia tu, machozi ikianza kutiririka, watu wanaanza kuponywa. Alikuwa saa zingine aguse watu. Na kuna mhubiri mmoja tena Alikuwa yeye anatumika katika kucheka. Wakati anafanya revival, akianza kucheka, Roho Mtakatifu anajaa, anajaza watu. Hiyo yote ni miondoko tofauti tofauti yenye Mungu anatumia watu. Wachana na hao wahubiri wengi wa mashirikina wenye wanaenda kuzimu, wale wanaenda kwa wachawi, wale wanaenda, wachana hiyo. I am not, mimi sitetei hao. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna tofauti ya utendaji wa hii kazi. Lakini Mungu ni yule anatumia wengine wanamwabudu, wamesimama kimya, wanamwabudu Mungu. Wengine wanarukaruka, wanamwabudu Mungu. Wengine wanalia, wanamwabudu Mungu. Wengine wana roll on the ground, wanamwabudu Mungu. Yote ni ibada, tusiwatoe makosa tuanze kuwaitia tanda iwapige ati mashetani waue, ati hao si wetu. Maandiko nasema katika Wagalatia, ninyi wandugu, kama mmoja wenu akigafilika, ninyi mlio katika imani bado mmesimama, mrejesheni yeye kwa roho ya upole na upendo, mkijiangalia ninyi wenyewe msije mkakwazwa. Wacha nikwambie, kutoa makosa kusaidii, lakini kukaa na mtu na kumzungumzia anaweza kurekebika mahali ambapo umeona ni makosa. Hawa watu wanaofanya kazi hii, wengine wengi wako na njaa ya kutumika, lakini maarifa ni machache. Tusaidiane. Chuma hunoa chuma, kama vile mtu hunoa uso wa rafiki yake. Mungu akubariki na Bwana akupe neema. Kama kuna matatizo yoyote, magonjwa yoyote, masumbufu yoyote yanayowasumbua, taka uchukue nafasi, uingie gari, ukuje Mombasa. Mombasa Likoni tuko hapa flats. Utauliza mahali hapa kumezungukwa na mabati mapya, watu wana area hii county government. Hapo ndani, ingia hapo ndani utatupata. Yuko Mungu upande wenu. Asante. Bwana Yesu awabariki. Amen.